Bwana Yesu na asifiwe. Nakusalimu kwa jina la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Ndugu na rafiki yangu, ninakukaribisha tena katika mada hii ya leo, mada nzuri ambayo tutaenda kushughulika na jinsi ambavyo tunaokolewa, ya kwamba ziko hoja mbili ambazo zinashughulika na wokovu wetu kwa namna ambavyo tunaweza tukaokolewa. Na kwa kukumbusha tu, mada iliyopita tuliona sababu tatu ambapo tuliona kwa nini tunaokolewa, kwa nini unaokolewa, kwa nini naokolewa. Na hivyo leo karibu tena katika mada hii ya leo ambayo tutashughulika na hoja kubwa mbili, ya kwamba hoja mbili ambazo kiukweli zinaonesha jinsi tunavyookolewa. Bwana asifiwe. Na leo sasa ninapozungumza nawe, nipende kukualika katika wasaa huu mzuri ya kwamba omba pamoja nami. Baba Mtakatifu wa mbinguni, tunashukuru kwa nafasi hii ya kwamba tukijifunza hoja mbili kuonesha jinsi tunavyookolewa, tusaidie kwa Roho wako Mtakatifu kuelewa, na kila mmoja wetu akakiri ya kwamba Bwana ni Mwokozi wetu. Na jikabidhi kwako, nikimkabidhi msikilizaji kwako pia, ya kwamba utupe usikivu mwema kuelewa na kuyafanyia kazi kwa utukufu wako, kwa jina la Yesu, amen. Hoja mbili kuhusu jinsi unavyookolewa, na hii ni sehemu yake ya kwanza. Na sasa kabla sijakupeleka moja kwa moja katika hoja hizi mbili, niruhusu nikupatie maneno haya ambayo kiukweli yanakusogeza karibu katika neno wokovu, ya kwamba kabla hatujajifunza sasa hoja hizi mbili kuhusu wokovu, hoja mbili kuhusu tunavyookolewa, tambua ya kwamba swala la wokovu mpendwa, swala la wokovu rafiki yangu, linakuhusu wewe mmoja, na wala haliwahusu kama kikundi, haliwahusu kama familia, haliwahusu kama ukoo, halituhusu kama kanisa, kama taifa na kadhalika. Lakini isipokuwa kiukweli wokovu tunashughulika na mtu mmoja, wewe binafsi ukiwa ni kiumbe kiteule mbele za Mungu. Soma nami katika mistari ifuatayo, kitabu cha Mathayo sura ya 10 na sura mstari wake wa 32, tutasoma pamoja mpaka 39. Maandiko yanasema, basi kila mtu atakayenikiri mbele ya watu, nami nitamkiri mbele za Baba yangu aliye mbinguni. Bali mtu yeyote atakayenikana mbele ya watu, nami nitamkana mbele za Mungu, mbele za Baba aliye mbinguni. Msidhani ya kuwa nimekuja kuleta amani duniani. Yesu anasema hivyo. La, sikuja kuleta amani, bali upanga. Kwa maana nalikuja kumfitini mtu na babaye, na binti na mamaye, na mkwe na mkwe mtu. Naam, na adui za mtu ni wale wa nyumbani mwake. Soma pamoja nami. Apendaye baba au mama kuliko mimi, Yesu anasema hanistahili. Unaona? Wala apendaye mwana au binti kuliko mimi hanistahili. Wala mtu asiyechukua msalaba wake akanifuata hanistahili. Yesu anasema nawe. Yesu anasema nasi ya kwamba mwenye kuiona nafsi yake ataipoteza, naye mwenye kuipoteza nafsi yake kwa ajili yangu, kwa ajili ya Kristo, ataiona. Pia soma nami katika kitabu cha Mathayo sura ya 24 na mstari wake 37, tutaenda hadi 41. Neno linasema, kwa maana kama vile ilivyokuwa siku za Nuhu, ndivyo kutakavyokuwa kuja kwake mwana wa Adamu. Kwa kuwa kama vile siku zile zilizokuwa kabla ya gharika, watu walivyokuwa wakila na kunywa, wakioa na kuolewa, hata siku ile aliyoingia Nuhu katika safina. Bwana asifiwe. Wasitambue hata gharika ikaja, ikawachukua wote. Ndivyo kutakavyokuwa kuja kwake mwana wa Adamu. Wakati ule watu wawili watakuwako kondeni. Zingatia kauli za Yesu ya kwamba mmoja atwaliwa na mmoja aachwa. Wanawake wawili watakuwa wakisaga, mmoja atwaliwa na mmoja aachwa. Ndiyo. Sasa jambo la kuelewa hapa katika mistari hii ya kwamba rafiki yangu, Tunapozungumzia wokovu, tukizungumzia wokovu, tambua hivi ya kwamba wokovu ni wa kwako, sio wa mkeo wala wa mumeo wala baba wala mama wala mtoto au yeyote uliye naye, ila wewe kama nafsi moja inayotakiwa kuokolewa mbele za Mungu wa mbinguni, nafsi moja. Na hivyo usitishwe na mtu yeyote kuhusu wokovu wako. Thamini sana wokovu wako. Kwa nini? Kwa sababu wokovu wako ndio uzima wako wa milele, ndio uzima wako wa milele. Na baada ya kuwa tumeelewa hili jambo, sasa nipitishe katika hoja ya kwanza ambayo inaonyesha jinsi kiukweli unavyookolewa, jinsi ninavyookolewa. Hoja ya kwanza inasema wokovu uko katika hatua kuu tatu. Wokovu uko katika hatua kuu tatu, na nifuatilie vizuri ya kwamba wokovu katika hatua hizi sasa. Hatua ya kwanza, wokovu kukamilika katika msalaba. Wokovu kukamilika katika msalaba. Hii ni hatua ya kwanza ambapo Yesu akiwa pale msalabani anasema sasa imekwisha. Katika Kiyunani tunasema tetelestai, Kigiriki chake tetelestai, ya kwamba sasa kila kitu kimekamilika, ni kamilifu. Yesu kazi anayoifanya imekamilika, imekamilika. Soma nami kitabu cha Yohana 19 na mstari wake wa 30, neno linasema 30, neno linasema basi Yesu alipokwisha kuipokea ile siki alisema imekwisha, imekwisha. Akainama kichwa akaisalimu roho yake. Bwana apewe sifa. Na katika mazingira hayo sasa, zingatia jambo hili kubwa ya kwamba Yesu anaposema imekwisha, kinachomaanishwa hapo ni nini? Ni kwamba sasa Yesu amezitwaa funguo za mauti na uzima. Bwana asifiwe. Amezitoa funguo za mauti na uzima. Na ukweli ni huu, kauli hii sasa tunaigawanya katika mambo makubwa mawili. Jambo la kwanza ni kwamba sasa ile mauti ya milele iliyotajwa kwa mwanadamu ya kwamba hakika utakufa, hiyo imemezwa, haipo tena kwa mwanadamu. Lakini ni mwanadamu yupi? Ni yule anayemwamini na kumkiri Yesu kama Bwana na Mwokozi wake, kama Bwana na Mwokozi wake. Lakini jambo la pili, sasa mwanadamu amefunguliwa mlango wa uzima. Mlango umefunguliwa, imekwisha katika ukurasa ule wa mateso. Sasa mlango wa uzima umefunguliwa kwa ajili yake. Ni pale tu anapomkiri na kumpokea Kristo akamwamini katika moyo wake ya kwamba ni Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Bwana asifiwe. Ndiyo. Sasa ukifuatilia mada hii, hoja hii, kiukweli kipengele hiki tunajenga ya kwamba huduma ya Yesu pale msalabani ilikuwa ni kamilifu, na ni kupitia huduma hiyo ndipo ambapo sasa mwanadamu anavikwa haki ya kuokolewa, haki ya ukombozi. Kwa nini? Kwa sababu Kristo amekamilisha kazi aliyokuja kuifanya duniani. Kipengele cha pili kuhusiana na hatua za wokovu. Kipengele cha pili ni kwamba wokovu unaoendelea. Wokovu unaoendelea. Ukweli ni huu, tukizungumzia wokovu unaoendelea, hii ni habari njema inayoendelea kuhubiriwa. Bwana asifiwe. Ushuhuda anaofanya Roho Mtakatifu kila siku watu wa Mungu ili ya kwamba wapate kuokolewa. Maana huduma ya Roho Mtakatifu hii inafanyika kila siku wakati tumelala. Nikwambieni hata habari ya kutubu, injili inayoleta toba, injili inayohubiri watu kuvutwa kumtafuta Kristo, kuvutwa kumrejelea Mungu, Roho Mtakatifu anaifanya usiku na mchana. Na hata wakati huu anasema nawe, wakati huu anasema nami. Maneno haya ni ya Roho Mtakatifu ya kwamba simama katika wokovu wako, simama katika wokovu wako. Na jambo la kushangaza ni hili, wako baadhi ya watu leo ambao wanaipinga injili ambao ni habari njema, wakidhani ya kwamba wako salama, lakini ukweli umebaki hivi, hao hawako salama, maana hata mbingu kuingia kwao haitokai ikatokea. Haitakai ikatokea. Ndiyo, Tena usije ukajidanganya kwa njia hiyo pengine, mpendwa ndugu yangu, mbinguni hakiingii kinyonge kamwe, hakiingii kinyonge. Na tunaposoma pamoja ufunuo wa Yesu Kristo ambao kiukweli tumeuzoea ya kwamba ni ufunuo wa Yohana, lakini ukisoma pamoja nami katika ile Yohana, ufunuo huu, ufunuo wa Yohana sura ya kwanza na mstari wa kwanza, ambayo yenyewe inasema ya kwamba huu ni ufunuo wa Yesu Kristo aliyopewa na Mungu na kisha akampatia malaika, malaika akampatia Yohana. Kwa hivyo ndivyo ambavyo umetufikia kwetu. Kiukweli anayefunuliwa katika ufunuo huu ni Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Sasa katika sura yake ya 21, Ufunuo wa Yohana sura yake ya 21, na tukisoma mstari wa 27, neno linasema na ndani yake hakitaingia kamwe chochote kilicho kinyonge, wala yeye afanyaye machukizo na uongo, bali wale walioandikwa katika kitabu cha uzima cha mwana-kondoo. Katika hatua hii ya wokovu, Roho Mtakatifu anaendelea kuwakamilisha watakatifu wa Mungu. Watakatifu wa Mungu. Soma nami katika Waefeso, tunapokimbizana muda. Waefeso 4 mstari wake wa 4. Tutaenda pamoja mpaka mstari wa 12. Baadhi ya mistari tutairuka hapo. Mwili mmoja na roho mmoja, kama mlivyoitwa katika tumaini moja la wokovu wenu. Ndiyo, tumaini moja la wito wenu. Bwana mmoja, imani moja, ubatizo mmoja. 11. Naye alitoa wengine kuwa mitume, na wengine kuwa manabii, na wengine kuwa wainjilisti, na wengine kuwa wachungaji na walimu. Bwana asifiwe. Kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu, hata kazi ya huduma itendeke, hata mwili wa Kristo ujengwe. Bwana asifiwe. Zingatia kazi zifuatazo za Roho Mtakatifu katika maisha yangu, katika maisha yako. Kazi ya kwanza, Roho Mtakatifu ni msaidizi anayekaa nasi milele. Katika Yohana sura ya 14 mstari wake wa 16, soma pamoja nami, ambayo inasema, nami nitamwomba Baba naye atawapa msaidizi mwingine ili akae nanyi hata milele. Bwana asifiwe. Kama Mkristo sasa tambua ya kwamba kamwe hauko peke yako, bali unaye msaidizi anayekaa pamoja nawe hata milele na kukamilisha, anakukamilisha katika imani. Huyo ndiye Roho wa Mungu, huyo ndiye Roho Mtakatifu ambaye anafanya kazi ya kukaa nasi hata milele katika kukamilika kuhusu wokovu wetu. Kutufundisha, kazi ya pili, kutufundisha na kutukumbusha mafundisho ya Yesu Kristo. Hii ni ile habari njema, ile injili ya toba iletayo ondoleo la dhambi. Soma nami katika Yohana 14 mstari wa 26. Lakini huyo msaidizi, huyo Roho Mtakatifu ambaye Baba atampeleka kwa jina langu, atawafundisha yote, atawafundisha yote na kuwakumbusha yote niliyowaambia. Kwa hiyo Roho Mtakatifu anafanya kazi pamoja nawe ya kwamba anakufundisha na anakukumbusha habari ya Injili ambayo inakuokoa. Kazi ya tatu, kumshuhudia. Bwana asifiwe, au kumtangaza Yesu Kristo katika maisha yetu, ya kwamba ndiye Bwana na Mwokozi wetu. Unaposoma nami katika Yohana 15 mstari wako wa 26, neno linasema, lakini ajapo huyo msaidizi nitakayewapelekea kutoka kwa Baba, huyo Roho wa kweli atokaye kwa Baba, yeye atanishuhudia. Bwana asifiwe. Roho Mtakatifu anamshuhudia Yesu katika mioyo yetu, anamshuhudia Yesu katika moyo wako ya kwamba Yesu ni Bwana na Mwokozi wako. Yesu ndiye nuru na taa yako. Kwa hivyo tunaposimama katika neno, Roho Mtakatifu anafanya kazi pamoja nasi, anamshuhudia Yesu katika maisha yetu. Pia unaposoma pamoja nami Ndiyo, katika kitabu cha Mathayo, Mathayo 24 mstari wake wa 20, mstari wa 14, ndiyo tasoma tena: habari njema ya ufalme itahubiriwa katika ulimwengu wote, kuwa ushuhuda kwa mataifa yote, hapo ndipo ule mwisho utakapokuja. Roho Mtakatifu, hapo tunaona ya kwamba Roho Mtakatifu akimaliza kushuhudia ulimwengu wote, kazi hii ya kushuhudia ulimwengu wote, Roho Mtakatifu anapokuwa amekamilisha, kwa maana ya kwamba habari njema ya ufalme sasa imekamilika, na ndipo ule mwisho unapokuja. Unaweza ukaona ya kuwa sasa Roho Mtakatifu anafanya kazi hii ya kushuhudia ulimwengu wote, ya kwamba habari njema ya ufalme wa Mungu ihubiriwe katika kila kiumbe, kila kabila, kila lugha, jamaa na kila jamii ambayo inaishi katika dunia hii. Kila mkazi wa dunia akiri ya kwamba Yesu ni Bwana, Yesu ni Mwokozi, kwa kazi ya Roho Mtakatifu. Hiyo ni hatua ya kwanza. No, hatua ya pili. Kwa hivyo hatua ya pili ya ukombozi tunashughulika na jinsi ambavyo Roho Mtakatifu anafanya kazi ya kuwavuta watu, kuvuta roho zilizopotea ili zimrudie Kristo, na katika kukiri basi watu wapate wokovu, wapate kuokolewa. Tuingie katika hatua ya tatu. Hatua ya tatu ni kwamba wokovu katika siku ya mwisho. Bwana asifiwe. Wokovu katika siku ya mwisho. Tunapojifunza kuhusu siku ya mwisho, mpendwa, hii ambayo wenzetu umma wa Kiislamu wanaita ni siku ya kiyama, kiyama ya wafu, ambapo hapa sasa tunazungumzia kiukweli ni tukio la kuja kwa Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Tukio la kuja kwa Yesu Kristo ambaye anakuja kama hakimu wa ulimwengu wote, hakimu wa kila mwanadamu, Yesu Kristo. Katika siku hii ya mwisho, wenye haki ya Kristo wataokolewa na kupata uzima wa milele, na wale wasio na haki ya Kristo watahukumiwa na kupata kifo cha milele. Ni siku ya mwisho. Kwa hivyo tunaangalia hatua ya mwisho, mwisho wa historia ya dunia, tunapoona ya kwamba sasa Yesu anakuja na walio katika makaburi wanafufuliwa, na ndipo ambapo wokovu unaonekana dhahiri tena katika hatua hii. Jifunze nami jinsi Yesu atakavyokuja katika siku hii ya mwisho, tunaposoma pamoja mistari ifuatayo. Yesu anapokuja katika siku hiyo, Yesu anapoonekana katika mawingu. Soma nami katika Mathayo 24, Mathayo 24 mstari wa 23, tutaenda pamoja mpaka 27. Neno linasema, wakati huo mtu akiwaambia, tazama Kristo yupo hapa au yuko kule, msisadiki. Kwa maana watatokea makristo wa uongo na manabii wa uongo, nao watatoa ishara kubwa na maajabu, wapate kuwapoteza kama yamkini hata walio wateule. Tazama nimekwisha kuwaonya mbele. Yesu anasema nasi. Basi wakiwaambia yuko jangwani, msitoke; yumo nyumbani, msisadiki. Kwa maana kama vile umeme utokavyo mashariki ukaonekana hata magharibi, ndivyo anasema Yesu, hivyo ndivyo kutakavyokuwa kuja kwake mwana wa Adamu. Ndivyo Yesu atakavyoonekana katika mawingu. Umeme kutokea mashariki na ukapiga hata magharibi, ndivyo kutakavyokuwa kuja kwake Yesu Kristo. Na katika mistari hii sasa, mambo makubwa matatu ni muhimu kuyafahamu na kuyazingatia. Mambo matatu. Jambo la kwanza, makristo wa uongo ni wengi leo na bado wataendelea kuongezeka, maana imetabiriwa hivyo ndani ya Biblia. Iko dhahiri katika mistari ambayo tumeisoma. Makristo wa uongo wanatokea siku zote. Tambua hivi ya kwamba unabii upo, lakini ole ni kwa yeye yule ambaye unabii huo unatimia kupitia yeye. Katika yeye unabii unatimizwa, ole ni kwake. Yani the receiver and the conductor of that prophecy. Wewe ndio upokee Na wewe ndiyo ambaye utoe, upitishe, ionekane wazi ya kwamba umetimia. Ole ni kwako. Wapendwa, msikubali kudanganyika kwa Makristo na manabii wa uongo. Wako wengi leo, wako wengi leo wamejitangaza, wako wengi, lakini utanifuatilia kwa jinsi ambavyo utawatambua. Ujio wa Yesu, jambo jingine hilo, ujio wa Yesu halitakuwa jambo la siri. Bwana asifiwe. Ya kwamba watu mahali fulani pekee ndio ambao watafahamu ujio wake, Ya kwamba hao pekee ndio watakaomuona, la hasha, bali kila jicho litamuona Yesu akionekana katika mawingu. Soma nami kitabu cha Ufunuo sura yake ya kwanza mstari wake wa 7. Neno linasema, tazama yuaja na mawingu, na kila jicho litamuona, na hao waliomchoma na kabila zote za dunia wataomboleza kwa ajili yake. Wataomboleza. Naam, amina. Ndivyo ilivyo ya kwamba Yesu akionekana, kila jicho litamuona, kila jicho, waliomchoma na kila aliyetenda dhambi. Wenye haki watamuona, wao watashangilia na kufurahi, lakini wale walio katika uovu ndipo watakapokimbia na kutahayari, maana hawatakuwa na mahali pa kujificha tena, lakini dhambi zitawamaliza. Dhambi zitawamaliza. Na hii iko wazi zaidi. Yesu anavyoonekana, atakavyoonekana katika mawingu ni jinsi alivyoondoka. Tunaposoma katika kitabu cha Matendo sura ya kumi na, sura ya kwanza, Matendo sura ya kwanza, soma nami mstari wa 9 twende mpaka 12. Neno linasema, akiisha kusema hayo, walipokuwa wakitazama, akainuliwa, wingu likampokea kutoka machoni pao. 10. Walipokuwa wakikaza macho mbinguni, yeye alipokuwa akienda zake, tazama, watu wawili wakasimama karibu nao, wenye nguo nyeupe, wakasema, enyi watu wa Galilaya, mbona mmesimama mkitazama mbinguni? Huyu Yesu aliyechukuliwa kutoka kwenu kwenda juu mbinguni atakuja jinsi hiyo hiyo, hiyo hiyo ndiyo mlivyomwona akienda zake mbinguni. Kwa hivyo Yesu anavyoonekana katika mawingu, anakuja na wingu, na kila jicho linamuona, dunia nzima inamuona, kila mmoja anamshuhudia ya kwamba amekuja mfalme wa ulimwengu, amekuja. Ndugu zangu, ninawatia moyo nikiwaambia kwamba Yesu atarudi. Haijalishi imekuwa miaka mingi kiasi gani, lakini Yesu atarudi na anakuja upesi. Na kila jicho litamuona. Wakati huu utakapofika, wengine watapata hukumu ya uzima wa milele. Bwana asifiwe. Wataingia katika malango ya mbinguni, wataokolewa, na wengine watapata hukumu ya kifo cha milele. Hiyo ndiyo hatua ya tatu ya jinsi watu wanavyookolewa. Mpendwa rafiki yangu unayenisikiliza, kwa nini usimchague Yesu leo? Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini usimkiri Yesu leo ya kwamba ni Bwana na Mwokozi wako? Maisha yako yakabadilishwe na huyu Yesu. Ndiyo, katika wokovu ule wa mwisho tunaozungumzia siku ya mwisho, na wewe na mimi nikiwemo, ya kwamba tupate kuokolewa. Bwana asifiwe. Bwana na akubariki unapoamua kumpokea Yesu katika moyo wako. Omba pamoja nami. Baba Mtakatifu, asante kwa fursa hii ya neno lako. Tusaidie kama watoto wako kusikia sauti ya Roho Mtakatifu na kukiri ya kwamba Yesu ni Bwana na Mwokozi wetu na anakuja upesi, na hivyo tukasimame sasa katika kweli yako, tukasimame katika habari hii njema, kukiri na kumwamini Kristo, kumfuata na kumtumaini daima, kwa jina la Yesu, amen.